Lakini natambua kazi hii nzuri ambayo maafisa usafirishaji mnaifanya, waendesha bodaboda. Kumekuwepo wakati fulani sintofahamu baina yenu na serikali, kumekuwepo na kamata kamata, na wakati mwingine kamata kamata hii haina sababu. Sasa kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, ninawaelekeza wakuu wa mikoa, ninawaelekeza wakuu wa wilaya kuacha mara moja kukamata kamata hovyo. Kuanzia sasa sitaki kusikia kamata kamata katika maeneo yetu mbalimbali. Serikali inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua mchango wa kila Mtanzania katika ujenzi wa taifa letu. Bodaboda, bajaji, mama ntilie na wengine wote, mchango wenu ni mkubwa sana, na sisi serikali ya Chama cha Mapinduzi inawathamini sana maafisa usafirishaji bodaboda nchini. Tunawathamini sana. Kama kuna watu wasiowathamini, Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Rais Samia inawathamini sana. Tunataka tuone ushirikiano, mfanye kazi kwa pamoja baina yenu na serikali katika mikoa na katika wilaya. Ninawaagiza wakuu wa wilaya, wekeni utaratibu wa kukutana mara kwa mara na vikundi vya bodaboda kujadili shida zao, kujadili kero zao, mzungumze kwa pamoja na mweke tofauti zenu pembeni mara moja. Ninawaagiza kwa wilaya zote nchi nzima, ninawataka wakuu wa wilaya kufanya mikutano ya mara kwa mara na maafisa usafirishaji hawa, kwa sababu mchango wao ni mkubwa kwa taifa letu hili. Na haya ndio maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.